Naam, ni matangazo ya Duniani Leo, tunatangaza moja kwa moja kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Ni siku ya Jumatano na kama ujuavyo tunakuwa na masuala ya teknolojia, na hivi leo tunakuarifu kuhusu wanasayansi wawili wa kompyuta katika chuo kikuu cha Maryland hapa Marekani. Wametengeneza mfumo mpya wa kisasa wa kujitegemea unaotambua na kukwepa kufungwa kwa huduma ya internet katika mataifa yenye ukandamizaji. Mwandishi wa VOA Julia Tabo anaripoti na Idi Ligongo anasoma ripoti kamili.
Serikali zenye ukandamizaji duniani kote zinaangalia na kudhibiti yanayotumwa na kupokelewa na wananchi kwa njia ya mtandao. Majaribio ya kuepukana na hali hiyo ni ya taratibu na yenye kupitia mchakato mgumu. Mara nyingi watafiti lazima watafute njia za kuepuka hilo, lakini wanasayansi wa chuo kikuu cha Maryland wamegundua mfumo wenye uelewa wa kujitegemea ukiwa unaitwa Geneva, unatambua teknolojia ya udhibiti wa internet unaotumika na kukwepa kwa muda huo huo.
I think Geneva
Nadhani Geneva inabadilisha mchezo huu wa paka na panya kwa sababu mara ya kwanza hatimaye unaruhusu kukwepa kwa haraka mno mabadiliko ya udhibiti.
finally allows react very changes in censorship.
Taarifa kwenye intaneti zinagawanywa katika sehemu ya kompyuta ya mtumiaji na kuunganishwa na ile inayopokea. Tawala za ukandamizaji zinaangalia sehemu zinapohifadhiwa taarifa na kuzuia maombi ambayo yana maneno yanayolengwa kama vile Tiananmen Square nchini China ama tovuti zinazolengwa kama vile Wikipedia katika mataifa mengine.
One way it might make the censor
Njia moja inayoweza udhibiti kufikiri ni kwa kitu ambacho hakitakiwi kudhibitiwa. Hii ni sawa na itaruhusu kutokea ama kudanganya udhibiti kufikiri kwamba haijapata kujiunganisha.
Geneva yenyewe bila kuamrishwa inakwepa namna hii ya udhibiti katika njia kadhaa.
About a year ago.
Takribani mwaka mmoja uliopita, China ilitoa mfumo mpya kabisa wa udhibiti wa intaneti kujaribu na kuzuia aina maalum za mawasiliano. Ilichukua software yetu takriban saa moja kupata njia za kuikwepa.
Hiyo inasimamisha mawasiliano, lakini kiuhalisia haijasimamisha.
This was very important to us
Hii ilikuwa muhimu sana kwetu kwa sababu inamaanisha watu wanaweza kukwepa udhibiti bila kukabiliwa na hatari ya kuweka software ya kukwepa udhibiti wa internet.
in the first place.
Cha zaidi, watumiaji hawapaswi kuiweka Geneva kwenye kompyuta zao. Inafanya kazi kwa kutumia ukurasa wa intaneti tu.